Niyazungumze kidogo kwa sababu yana uzito wake ambao kwenye lugha mama ya Kiyunani anaenda mbali kabisa kutueleza jambo ambalo asubuhi ya leo ningetamani tuweze kuliangalia. Jambo la kwanza, anaposema haja, maana yake ni nini? Hilo ni swali la msingi. Anaposema haja zenu, haja zenu, maana yake nini? Na kwa nini aseme zijulikane? Na niliwaambia unaposoma Biblia vitenzi, maana neno julikana, julikana, hapo kuna kitenzi na zijulikane, anamaanisha nini? Na anaposema na Mungu anamaanisha nini? Kwa hiyo nitaingia hapo kidogo ili tuweze kuelewa Mungu anachokusudia asubuhi ya leo. Na somo linasema haja zenu na zijulikane. Sasa anaposema haja zenu, akitumia neno ta atemeta humone, ya kwamba haja zenu zijulikane, maana yake nini? Anasema a concrete petition or request. Jambo hili ni jambo, anasema your personal specific concerns, sio tu vitu vya kawaida, ni mambo yako ya ndani kabisa ambayo yani ni jambo lako la ndani kabisa. Hiyo ndio haja yako, sio tu vitu vya kawaida hivi, ni jambo la ndani kabisa, specific concern, hizo zijulikane. Na ndicho anachokimaanisha. Na ninajua wako watu wana mambo mazito asubuhi ya leo. Ninajua wako watu wana vitu vya ndani ambavyo wakati fulani hata wakimwambia mtu wanajua ya kwamba haitawezekana. Wamelemewa na vitu vya ndani vizito. Na asubuhi ya leo nataka nikuambie, unaweza ukawa na mke wako ambaye ni rafiki yako, lakini ana mambo mazito kabisa. Unaweza ukawa na mume wako ana mambo mazito. Asubuhi ya leo ninatambua wako watu ambao wana specific concern, wana haja. Sio tu vitu vidogo, ni mambo mazito yaliyoko ndani ya mioyo ya watu. Na hivyo ndivyo ambavyo Yesu anataka viwekwe wazi. Anasema hivyo vijulikane. Na anaposema neno vijulikane kama kitenzi, kama nilivyowaambia, sio tu kitenzi cha kawaida. Ukilifuatilia hilo neno, wataalamu wa lugha watakubaliana na mimi. Anaposema let your request be known, anaposema let, ambacho Kiswahili hakija capture, maana anaposema let, na kuna sababu. Maana unaposema be known, nyinyi mtakubaliana na mimi, tukiwa darasani tulijifunza kuna kauli za kutenda, kauli za kutendewa. Kwa hiyo anaposema let your requests be known, hiyo tunaita ni passive voice. Maana yake ya kwamba kuna tofauti. Mtu akisema Juma anapika ugali, maana yake Juma ni mtendaji. Kupika ni kitenzi, ugali ndicho kinachopikwa. Kwa hiyo tunasema Juma is a subject, kupika ni verb, alafu ugali ni object, maana ndicho kinachotendewa. Kwa hiyo hapa anaposema let your request be known, kuna kitu kikubwa ambacho unapaswa kukielewa. Anaposema nazijulikane, maana yake hizi haja hazijileti zenyewe. It is a passive. Kuna anayezileta. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi unavyopaswa kuvielewa. Kabla haja hazijajulikana, wewe lazima ujulikane. Hivi naongea na mtu. Nasema hivi, kabla hujaleta haja kwa Mungu, kwa sababu haja sipo kwenye passive, yani lazima zijulikane. Let, ambayo Kiswahili ilipaswa iseme hivi, acha basi haja zenu na zijulikane. Acha haja zenu na zijulikane. Lakini hizi haja haziwezi kuzijulisha zenyewe, na ndio maana ametumia passive, let your requests be known. Kwa hiyo anaposema be known, haziwezi kujileta kwa sababu zinapelekwa, zinatendewa, hazitendi. Haja hazijipeleki, zinapaswa kupelekwa. Kwa hiyo Mungu ana interest na vitu viwili. Wakati haja zinaletwa, Anamtaka mletaji wa hoja, mletaji wa haja ajulikane. Kwa hiyo kumbe, kabla sijapeleka haja kwa Mungu, mimi na Mungu tunapaswa kufahamiana. Na ndio maana nikasema nataka nimjue Yesu, kwa maana ya kwamba ni lazima. Unajua Wakristo wengi siku hizi wanataka matokeo na hawataki mchakato. Wanataka result lakini hawataki process ya kuwafikisha kwenye matokeo. Na ndio maana leo makanisa mengi wanasikia tu pokea magari, wanasema I receive. Magari hayatoki mbinguni, magari yanatoka Japani. Hakuna kiwanda mbinguni kinaitwa Toyota. Watu wanataka kureceive. Mchakato wa kupata gari ni mmoja tu. Siku sitafanya kazi, tafuta hela. Bandarini hatukomboi gari kwa maombi, ni kwa hela. Mchakato. Sasa watu wanataka walete maombi, wakati huo wamegombana na huyu Mungu, hawajaelewana, hawana mahusiano, hawana connection. Unataka Mungu atue mizigo, lakini huyu Mungu na wewe you don't have a connection. Mungu anachokitaka asubuhi ya leo, wewe unayeleta haja na yeye mujuane. Na nataka niwaambie hivi, hata mbinguni hatuendi isipokuwa kwa kujuana. Yaani mbinguni hatuendi ni mpaka kwa kujuana. Kwa kujuana ndo tunaenda mbinguni. Maana Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Usipojuana naye huingii mbinguni. Kwenye tunaenda kwa kujuana. Sikiliza, Mungu anachokitaka asubuhi ya leo ya kwamba wewe ujuane na Yesu kiasi cha kwamba unapopeleka mambo yako anajua, anajua. Na unajua Yesu ukifahamiana naye unadeka kiasi cha kwamba unakuwa kama last born. Wewe ndio unapambana kwa sababu hauna connection na huyu Mungu. Asubuhi ya leo nataka nikutangazie, tafuta kabla ya kupeleka haja, wewe na Mungu mnafahamiana. Yaani Mungu kama vile alivyosema akimwambia shetani, kuna mtumishi wangu anaitwa Ayubu. Yaani mbinguni wakikaa kikao wanaweza wakasema, sikiliza, umemuona mtumishi wangu? Wana huo ujasiri wa kusema nina mwanangu. Wewe na Mungu mnafahamiana, mahusiano yenu yako kwa kiasi gani? Na ikiwa wewe na Mungu mtakuwa na mahusiano anayoyataka, mahusiano ya ndani kabisa ambayo hayapimwi kwa kuzaliwa kanisani. Unajua wako Waadventista wengi wanaodhani wanamjua Mungu kwa sababu wanajua imani za msingi. Yaani wewe kwa sababu unajua 28, unajua, na ukimuuliza mtu unajua, kuna hatari ya kulijua kanisa na usimjue Yesu. Nisikilize, unaweza ukalijua kanisa lilianza mwaka gani, lilisajiliwa mwaka gani, na bado humjui Yesu Kristo. Kuna hatari ya kukua ndani ya kanisa lakini haukui kwa Kristo. You can grow in the church but you are not growing in Christ. Unaweza ukajua him, lakini haumjui yeye, haumjui. You know him but you don't know him. You grow in the church but you don't grow in Christ. Mungu anachokitaka ukue ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumjua Mungu ni zaidi ya kueleza haya ninayoeleza. Kumjua Mungu ni zaidi ya kuwa pasta. Kumjua Mungu ni mahusiano ya ndani kabisa. It's a personal relations ambayo hata ukiwa gizani unajua mimi na Mungu tunafahamiana. Hata kama iwe bondeni, yani Mungu na wewe unajua ya kwamba tunafahamiana. Na swala la mahusiano ya mtu na Mungu, tusizugane. Tukiwa hivi, mtu anaweza akasema namjua, mtu anaimba kwaya, anahubiri, anafanya. Hiyo sio sign ya kwamba unamjua Mungu. Unaweza ukawa unafanya hiyo just for formality, lakini mahusiano yako wewe na Mungu, na ndicho Bwana anachokitaka. Anakuwinda wewe, anataka kuwini wewe. Ukiwa na yeye, haya mengine ya kuleta haja, ya kuleta maombi na kumwambia haja ni matokeo, kwa sababu wewe na yeye tayari mna mahusiano. Asubuhi ya leo nataka tu nikuulize swali. Je, wewe una mahusiano na Mungu kiasi cha kwamba unaweza ukapeleka haja kwake na akazifanyia kazi? Sasa kuna maneno ambayo nimeyapenda hapa. Anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Sasa Kiswahili Kimetuletea neno na. Ili neno na kwenye lugha ya awali linatuchukulia kidogo kichangamoto kidogo, kwa sababu anaposema na ni kama kiunganishi hivi, lakini anachotumia kwenye lugha ya awali anasema pros ton theon. Akisema pros ton theon, hapa neno hili lililotumika na Mungu, na Mungu alipaswi kutafsiriwa kama kiunganishi, ila linapaswa kutafsiriwa kama kihusishi. Kuna kihusishi na kihisishi. Hapa limetumika kama kihusishi, na kihusishi ni preposition. Yaani ukisema juu ya, nyuma ya, ndio ile mnasema in, mnasema on, mnasema beside. Anaposema haja zenu na zijulikane, maana yake ziwekwe wazi, Mungu azifahamu. Sasa anaposema na Mungu, ndipo wazungu wanasema unto God, ama wanasema to God, kwa sababu ni kihisishi, I mean ni kihusishi kinachopeleka moja kwa moja. It is directive, yani ya kwamba wewe asubuhi ya leo haja zako uzielekeze, yani uzipeleke. Na neno anaposema pros ton theon, anamaanisha ni yeye tu. Yani hizo haja za ndani kabisa ziende moja kwa moja kwa Yesu, ziende moja kwa moja kwa Mungu. Hajatumia kuna vihusishi vingi vya Kiyunani. Kuna kihusishi kinaitwa eisi, kuna kihusishi kinaitwa eni, ambayo vyote vinamaanisha mwelekeo. Lakini kilichotumika hapa pros ton theon ni kina uzito ambayo hizi hoja zote lazima zielekezwe moja kwa moja kwake. Hajasema umpelekee psychologist. Haja zako zote zimwendee Mungu aliye hai. Hajasema umpelekee pastor. Na mimi leo nataka niwaambie, kuna baadhi ya mambo wewe usipeleke kwa pastor, mpelekee Yesu moja kwa moja. Siku moja Pastor Baraka, nilikuwa na rafiki yangu mchungaji mwenzangu kijana, tunapiga story. Akasema hoya, yaani yeye ameletewa kesi ya kushauriwa na yeye ananiambia pastor, na mimi naomba unishauri. Nikamwambia vipi? Akamwambia bwana, imekuja kesi ya ndoa. Sasa niliposikiliza yule mwanamke analalamika, ni kama kesi ambayo mke wangu analalamikiaga. Kwa mimi mwenyewe nimeshindwa namna ya kutatua. Kwa nifanyeje? Kwa naye akakata rufaa. Wakati fulani unaletewa kesi mpaka unaangalia unasema mbona hii kama ni yangu ya pale nyumbani. Kwa hiyo kumbe mimi mchungaji na wewe wote tunamhitaji Yesu Kristo aliye hai. Kwa nini? Na ndio maana anasema ukimpelekea yeye direct. Kuna maneno yanayomalizia mstari wa 7. Anasema hapo ndipo amani ya Mungu. Unajua wengi tunachokikosa hapa ni amani ya Mungu. Hatuna amani ya Mungu. Anasema amani ya Mungu, na kwa sababu Yesu Kristo ni zaidi, anasema uweza wake. Ukisoma 7 anamalizia kabisa. Kwa nini tumpelekee Mungu? Na niliwaambia hapa maneno haya yamechaguliwa. Yamechaguliwa. Anasema 7 wazi kabisa ya kwamba tukimpelekea Mungu, kwa sababu yeye amani yake inapita akili zote. Na niliwaambia ukisikia neno Mungu, niliwaambia maneno mawili jana. Niliwaambia neno Bwana. Bwana kwa Kiyunani anaitwa Kurios, kwa Kiebrania anaitwa Yahweh, ambayo niliwaambia anaitwa Tetragrammaton, haitamkiki, ni takatifu mno. Alafu nikawaambia Mungu kwa Kiebrania ni Elohim, na hapa anaitwa Theos, ni Mungu. Na anaposema mpelekee yeye ajulikane, mwandishi anakusudia uelewe. Maana ukisema Mungu, jana niliwaambia Bwana, leo nawaambia Mungu. Ukizungumza Mungu, Elohim, na ndio yule unayempata mwanzo kabisa moja moja. Hapo mwanzo anaeleza kabisa mambo ya mbingu na nchi, na Mungu aliumba. Anaposema Mungu aliumba, yule Mungu aliyeumba ndio Elohim. Kwa hiyo anaposema mpelekee, anamaanisha umtazame Mungu kama sosi ya maisha yako yote. Kwa hiyo ukipeleka, unajua unapeleka kwa chanzo cha maisha yako. Ukipeleka, unapeleka kwa mtu Mungu ambaye anamiliki maisha yako, anayepossess maisha yako. Unapeleka kwenye mamlaka, Kwa hiyo wewe ukimpelekea Mungu uko salama, kwa sababu unapeleka kwenye nguvu isiyokuwa ya kawaida. Asubuhi ya leo huenda kuna jambo ambalo ni zito kwenye maisha yako. Umejaribu, umeenda kwa makansela, umeenda kwa psychologist, umeenda kwa wachungaji, umeenda kwa wainjilisti, mambo yako umeeleza. Mimi leo ninataka nikupendekezee, hauna haja ya kulia na ndoa ulio nayo, hauna haja ya kulia na kazi ulio nayo, haina haja ya kulia na uchumba ulio nao, hauna haja ya kulia na madongo unayopigwa. Asubuhi ya leo nataka nikupendekezee, mpelekee Bwana haja zako na zijulikane, na kabla ya haja kujulikana, julikana wewe kwa Mungu aliye hai. Funua moyo, Yesu aingie. Mwambie Yesu, natamani nikujue. Unajua ukijuana naye maombi yanakuwa ni rahisi. Unazungumza naye kwa ujasiri kwa sababu wewe na yeye muna mahusiano. Na hapo ndipo shida ilipo. Tunatamani matokeo ya kupeleka haja na tujibiwe, lakini unayempelekea hahusiani naye. Leo asubuhi ya leo anasema prositoni theoni, mpelekeeni direct yeye. Sijajua mzigo ulio nao asubuhi ya leo, na sijajua haja za ndani ya moyo kabisa ambazo wakati fulani zimekufanya kutembea na msongo, zimekufanya kwamba siwezi kuona namna inavyofanyika. Na Wakristo nataka niwaambie, mimi nilikuwa Muislamu na leo ninahubiri kwa ujasiri hivi. Kitu kimoja ninachokifahamu, dini pekee inayotangaza kwamba leteni mizigo ni Ukristo peke yake. Wengine ukiwauliza wanasema sisi wenyewe tunapambana. Pambana na hali yako. Ila humu pekee Yesu anasema njoni kwangu. Sasa habari mbaya ulionayo, kuna watu wanakaa kwenye gari, buti lipo na bado wamebebelea mizigo wakiwa kwenye siti. Shusha mzigo, weka kwenye buti, twende. Yaani unakomana mambo, utakufa bure. Yesu Kristo mbeba mizigo yuko pale kwa ajili yako. Shida yako tu wewe julisha, lakini kabla hujamjulisha wewe na yeye mfahamiane. Tusimame. Je, wimbo ule namba 124 naomba tuuimbe vizuri. Je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako. Nini kinachokutesa? Mwambie Yesu sumbuko lako. Asubuhi ya leo mwambie.